E bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa. It's a beautiful weekend, eh? Tumeianza hivi leo. Sasa moja kati ya story ambayo ipo sasa hivi popping kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ngoma ambayo itakuwepo kwenye albamu ya Harmonize ya High School Music Album. Harmonize siku ya jana ameweza kutupa alert ya kwamba tayari amemaliza kila kitu kuhusiana na albamu yake. Amedone her album High School the Album 100% tayari. Itakuwa ina track 22 ndani yake kutoka kwa Tembo, yani Harmonize Konde Boy mwenyewe mjeshi. Na kwa namna ambavyo ametupa alert kwamba High School the Album itakuwa na track 22, amesema kabisa ya kwamba amemalizia na vibe kubwa sana kutoka kwake pamoja na Official Mwamba Official. Na kiukweli amesema kabisa kwamba anaona ni kwa namna gani ambavyo Singeli inaenda kuwa amapiano ya dunia nzima. Ngoja nikueleze kitu. Baada ya Harmonize kuweza kupakia ujumbe, baadhi ya watu waliweza kupata mkanganyiko, yani waliweza kujichanganya wenyewe kama kuna mapiano Singeli jamani, inakuwaje? Mbona kama Harmonize anataka kuipeleka mapiano sehemu ambayo sio? No, Harmonize hajasema kwamba kuna mapiano Singeli, amesema ya kwamba anaona kwa siku za usoni namna ambavyo anaenda kuifanya Singeli kuwa kama mapiano ya dunia nzima, yani kwamba tunavyojua mapiano ni ngoma ama ni sound ya music ambayo inapendwa sana. Unaona, amapiano inapendwa sana kila mahali, ukiplay watu wanacheza, wanaitikia, yani wanaielewa, unaona. Sasa alichomaanisha Harmonize ni kwamba anatamani aifanye Singeli iwe kama amapiano, yani in worldwide, dunia nzima wapende ile sound ya muziki wa Singeli, alafu basi wao wanaitamani kuifanya na wanamuziki na wasanii wengine wote waweze kufanya basi kama wao ambavyo wamechukua mapiano na wakaamua kutry kuitengeneza hiyo sound ya muziki wa mapiano. Ndicho kitu ambacho alikizungumza Harmonize, na nilipenda tu niweze kuwaelimisha na kuelewesha hichi kitu ambacho ameweza kukizungumza. E bana, tumeona mixing and produced hii moja kati ya album ya Harmonize ambayo ina track 22. Ameweza kufanya DJ Tito, kuna B-Boy, kuna Black, kuna Young Kez, kuna Albaba, kuna Mixing Master Gazi, kuna Hunter, kuna Wambaga, kuna Charlie, kuna Mr Simon, kuna Daxo, kuna Arba, kuna Young Kez, unaona, kuna Black. Yani wako watu wengi by the way, ambao wako ndani na wanahusika kuproduce album nzima ya Konde Boy tunaizungumzia High School the Album. E bana, tumeona namna ambavyo ameweza kuconclude na kumaliza hivyo na sisi na kutujuza kwamba anytime at any moment album itatoka, na ameweza kuthibitisha hayo kupitia Insta story yake ambako aliweza kutuandikia, "Then we end the biggest album with the vibe Konde Boy featuring official Sholo Mwamba." Akavimoji vya kucheka akasema, "I see Singeli going to be worldwide amapiano 22 track serious sound hashtag teacher." Afu akaweka kimoji cha alert na mtu anatembea juu ya ile alert akasema hashtag High School the Album. Siku yoyote ngoma inaenda ku drop kabisa. High School the Album iko tayari kabisa. Kama sikosei itakuwa na jumla ya ngoma 22 na wimbo namba 22 ni wimbo wenye mahadhi ya nyumbani kabisa, Singeli. Ndicho ambacho alikizungumza Harmonize. Sio kwamba anafanya mapiano ya Singeli, no, ni kwamba hiyo ngoma namba 22 ni ya Singeli na ndio mziki wetu sisi wana Afrika, ndio mziki wetu Bongo, unaona? Yani tukizungumzia mapiano basi ya mapiano ndio Singeli, yani tunasema hivyo. Sasa ameweza kumshirikisha Sholo Mwamba na amesema kabisa ya kwamba tunatakiwa wana Afrika Mashariki tujivunie kwa sababu tuna mziki wetu. Habari njema kwetu sisi wazalendo tunaopenda mziki wetu wa nyumbani ufike mbali zaidi na kuitangaza Bongo Flava kimataifa. Ndio maana ameweza kwenda ile direct na ameamua kuweka Singeli kwenye albamu yake ya High School the Album. Chini tumeona namna ambavyo ameorodhesha wale baadhi ya maproducer walioshiriki kuandaa album hiyo ya The High School Music Album, ambako nimekudondoshia haraka haraka. Kuna DJ Tito, B-Boy Black, kuna Young Keys, kuna Aba, kuna Mixmaster Gazi, kuna Hunter, kuna Wambaga, kuna Daxo Charlie, kuna Mr Simon. Ndo akamaliza hivyo. Hiyo ndo moja kati ya album ambayo ndani yake ina track 22. Kwa haraka haraka, kwa sababu hakutaka kutupa information zote, atupe track nzima, lakini namba 22 imekuambia ni Kamaliza featuring Sholo Mwamba, yani inaitwa Kamaliza hiyo ngoma. Halafu namba 21 kuna mziki. Alafu juu juu kidogo hakutupa fursa ya kuweza kuona hizo ngoma zingine, lakini what we know ni kwamba itakuwa is more than a hit songs ndani ya hiyo album, na tunaona namna ambavyo Watanzania wanajivunia kuona kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea. Lakini katika track namba 20 kutoka kwenye High School the album ya Harmonize, tutakutana na msanii Busiswa kutoka South Africa, na tukiwa tuna uhakika kabisa kwamba tutapata saundi nzuri kutoka kwake. Lakini Harmonize huyo huyo amesema kabisa kwamba yuko more than excited kwa sababu watu wake wa USA amebakiza siku 17 tu kuanzia ile jana, ama tunaweza tukasema leo, ambako ataenda kushare good vibe na kila mtu ambaye atakuwa amebook na kucheki, pamoja na DJ Stormy 6 ambako ataenda kujipatia ticket na watakuwa wamebook ili kwenda kupari na Harmonize. Lakini tukumbuke tu kwamba atakapoanza hizo tour zake ataanzia Ohio, California, Chicago, Atlanta, Los Angeles, Philadelphia, Houston, Minneapolis, Phoenix, Dallas, Washington, North Carolina, New York, Oakland, Seattle, Iowa, Fargo, Rhode Island, lakini pia Canada. Alafu ataenda Europe ambako Europe atapita tu Denmark pamoja na Sweden. Alafu Africa atapita Liberia, Sierra Leone, Africa Coast na Senegal ndiko ambako atamalizia Ivory Coast by the way, na Senegal ndiko ya mwisho kabisa. Na tumeona namna ambavyo anajitahidi Harmonize, na ni msanii ambaye anakuja tena, msanii chipukizi, lakini at least ameweza kuweka target sehemu fulani na anajitahidi basi kuhakikisha kabisa kwamba zile target ambazo ameziweka zinaenda kumalizika. Track namba 20 nimekuambia imetoka kwa yeye Harmonize pamoja na Busiswa, na zingine nyingi bado hajatuambia. Hizo zingine tunaweza tukasema kwamba ni surprise. Lakini kingine ni kwamba namba 22 tutakutana na Official Mwamba na Singeli pamoja na Harmonize, ambako anakuambiaje, unajua ile Singeli inasema hivi kamaliza. Alafu namba 21 ni ngoma inajulikana kama Muziki, lakini hatujajua na hope itakuwa ameimba mwenyewe Harmonize by the way. Alafu huko juu juu tunatamani tutasikia basi zile collab za kina Burna Boy, tutasikia zile collab labda ambazo tulikuwa tumeambiwa ambiwa huko mwanzoni ambako Harmonize alitupa kama alerts, lakini na mengine mengi tutayasikia zaidi pale ambapo High School the album itatoka na itakuwa inafanya vizuri, basi sisi tutaizungumza na tutaichambua pia vile vile, kwa sababu huwa hatulalishi damu, yani hatuachi mambo yakaende vivi. Mimi ni Tatina wako Ania, na kisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii hapa inakupa fursa wewe kuweza kuhabarika zaidi na sisi. Cha muhimu siwezi kuambia kwamba bye bye, lakini nakwambia see you later kwa habari na update nyingi nyingi, maudambu udambu, mastori kibao ambayo yanazidi kutisha. Unaweza pia ukadondoka na comments kwa kuzungumza lote juu ya haya ambayo yanaendelea. Still bado tunasubiri album ya Diamond Platnumz, we were waiting kwa album ya Ali Kiba King mwenyewe wa Bongo Flava. Tunamzungumzia Kiba kama Kiba, lakini pia tunasubiri mengine mengi kutoka kwa Anjella ambaye alitupromise EP au album. Bye bye.